Hapa duniani hakuna mtu anayependa kuishi maisha ya ufukara, maisha ya dhiki, maisha ya shida, mpaka unaweza kukufuru Mungu kadhani umelaaniwa au umetoka katika familia yenye laana ya umaskini. Kwenye maisha unaweza kujikuta unapambana sana, na kama ni kazi unafanya sana tena kwa bidii zote, lakini wapi, maisha yako bado vile vile magumu, haswa zaidi unazidi kudidimia na mtaji kupungua. Kama biashara umefungua za kila aina, mpaka umefilisika kwa kuwafaidisha wenye nyumba kwa kulipia gharama ya frame ya biashara. Umejikuta umeuza mashamba, umeuza viwanja kwa ajili ya kusomesha watoto wasome waje kukusaidia, lakini mwaka wa 10 sasa ajira hakuna. Wameshatembelea kila ofisi mpaka viatu vimeisha kwa kutembea jiji la Dar es Salaam, lakini hakuna kazi. Huu ugumu wa maisha ndio unaowatoa wazazi wako machozi kila siku itoyo leo, kwa sababu maskini na shida havizoeleki. Leo utalala watoto wamefukuzwa ada za shule, na kesho kiamka unakuta mke anaumwa, huna hata hela ya hospitali. Yani matatizo kila siku, yani kama ulizaliwa nayo. Matatizo ndio sababisha mpaka wanawake wengi wamekuwa watumwa kwenye ofisi za mikopo. Kazi inakuja kwenye kurejesha marejesho. Unajikuta wanafanya mambo ya hovyo ili wapate pesa marejesho. Wengine ndoa zimevunjika kwa sababu ya marejesho, wengine wamefilisika kwa sababu ya marejesho, wengine walikimbia wakawaachia shida wana kikundi wenzao. Yote ni kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kuna watu wamewapoteza watoto wao, wazazi wao kwa kukosa tu hela ya matibabu, ikawapelekea kuwapoteza watu wa muhimu kwenye maisha yao, wakafa hivi hivi kwa kukosa tu pesa ya kwenda hospitali, na baada ya hapo wakauchukia umaskini kupita kiasi. Unaweza kukuta kuna watu wengine wamefunikwa na roho ya umaskini. Hata ufanye nini, shida na mateso vitakuandama. Lakini wewe maskini ya Mungu, pengine hujui kuwa umefunikwa na wingu la umaskini, na kumbe ukijitambua na kufanya mambo fulani ili utoe giza la umaskini, kwa hakika kila utakachokifanya utafanikiwa. Kila biashara utakayogusa itafanikiwa, utakuwa ni mtu ulibarikiwa na utakuwa na kibali mbele za watu. Najua pengine ulipokuwa mtoto ulikuwa na ndoto za kuja kuwa tajiri wa dunia, na bongo wako ukaamini ipo siku utaweza kulisha familia elfu na kutoa ajira katika kampuni zako. Ulikuwa na ndoto za kuja kuwa bilionea, uishi maisha matamu, utembelee magari ya kifahari na kuishi kwenye kasri, majumba ya kifahari. Leo katika darasa hili tutazungumzia jinsi ya kuwa tajiri kwa kutumia nguvu za giza. Karibu katika darasa la Maalim Shafii the Don. Twende kazi. Je, umewahi kusikia kuhusu utajiri wa kufuga kiumbe? Naamini umewahi kusikia kisa kuhusu chanzo cha utajiri wa Genius Kadungure almaarufu kama Ginimbi, Mzimbabwe aliyekuwa maarufu sana hapa Afrika. Huyu bwana kifo chake kiliibua utata miongoni mwa watu wengi, huku watu katika mitandao ya kijamii wakijiuliza chanzo cha kifo chake. Inaaminika kuwa alikuwa akifuga joka kubwa lenye kutema pesa. Japokuwa alikuwa mfanyabiashara wa gesi ya petroli tangia akiwa na umri wa miaka 26, lakini maisha yake ya starehe na gharama yalifanya watu kuingia kwa undani kuhusu chanzo cha utajiri wake. Alimiliki kila aina magari ya kifahari yenye gharama kubwa zaidi duniani. Maisha yake yalitamanisha wengi waliona vilivyoumbwa na kujiuliza wapi vilipotokea. Basi leo katika darasa hili Maalim Shafii the Don anakwenda kukufungulia mlango wa gizani ili uweze kujua yaliyopo nyuma ya pazia. Watu wengi wamekuwa wakitaka mafanikio bila kujua faida na hasara na itawagharimu nini katika maisha yao. Watu wengi wameshaongea sana juu ya fulani anafuga nyoka mkubwa katika nyumba yake, mara fulani anafuga nyoka anayetema pesa. Sasa leo nitakuangazia uweze kujua, kazi iwe kwako. Utajiri huo ni utajiri wa majini, na hilo joka ndio joka lenyewe ambalo utaishi nalo maisha yako yote, na utalitunza joka hilo kama vile mtoto mdogo anavyolelewa na mama yake, anasema Maalim Shafii the Don. Joka hilo ni jini ambalo utapewa akiwa mdogo na linakuwa kwa kasi sana. Ndani ya mwaka mmoja linakuwa ni joka haswa. Usione watu wanasukuma magari ya kifahari ukayatamani maisha yao bila kujua mali hizo ni mali ya joka hilo. Hakuna mtelemko katika maisha, anasema Maalim Shafii the Don. Watu wengi kutoka kila kona ya dunia na wengine wengi wanaoishi na joka wanajua haya ninayosema hapa. Kwanza kabisa, ili upate jini huyo unatakiwa kufunga kwa muda wa siku 3 na kutokufanya mambo maovu. Utakiwi kunywa kilevi cha aina yoyote na wala kufanya mapenzi kwa muda wa siku hizo. Ndani ya muda wa siku hizo utakuwa katika chumba chenye kiza, Ukioga dawa maalumu na kujifusha mafusho maalumu na kupaka mafuta maalumu, na maji ambayo utakuwa unaoga ni maji ya baharini yenye mchanganyiko wa dawa maalumu. Siku ya tatu ikifika katika majira ya saa 7 mchana, ataanza kuitwa kiumbe huyo katika chumba kisafi, huku ukiandaa vizimba hivi vya kumwita kiumbe huyo. Utaandaa mafusho ya habat sauda, almali, kamuna nswad, sufaa, majani ya thaumu, ashhash, bahari, pakanda na maiti saila. Anasema Maalim Shafii the Don. Jini huyo ukiwa unamuita uwe umevaa nguo nyeusi tu, na kuna dawa maalumu ambayo itachanganywa katika hayo mafusho. Mtapiga ngoma wakati mnamuita, na akifika ishara yake utaanza kuona pete katika kitambaa cheusi ambacho umekitandika hapo mbele, kisha litakuja lenyewe, na hapo mtaalamu atakukabidhi kiumbe huyo kwa masharti maalumu. Na endapo kiumbe huyo akizurika na kufa, na wewe utakufa tu. Iliwahi kuenea stori moja maarufu kutokea huko Songea. Kuna mzee alipanda bodaboda akiwa na nyoka wake kwenye boksi. Wakiwa safarini, bodaboda akashtuka alipohisi kuna kitu kilikuwa kikimgusa kwa nyuma. Akageuka na kustaajabu sana alipoliona joka kubwa. Bodaboda hakuweza kuendesha. Mayowe ya sauti yakajaza watu walianza kumshambulia nyoka yule, wakiamini walikuwa wakisaidia. Lakini abiria mzee aliyekuwa mmiliki wa nyoka yule akasema, msimuue tafadhali, mkimuua tu na mimi nakufa. Watu hawakusikia, waliendelea kumpiga nyoka yule mpaka kukaribia kufa, na yule mzee akadondoka chini akitokwa na mapovu mdomoni. Walipogundua hali yake wakamkimbiza hospitalini, lakini hata kabla ya kuanza kupata matibabu alikuwa amekwishafariki dunia. Visa kama hivi vilitamba sana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama kisa kimoja kilichomhusu mwanamuziki nguli Pepe Kalle. Taarifa za chini chini zilizosambaa kama moto wa kiberiti msituni kuwa nguli wa muziki alikuwa na utajiri wa namna hiyo, na baada ya mkewe kugundua na kushtuka ndipo mauti ulipomsakama. Basi Maalim Shafii the Don anasema inabidi umlinde joka huyo, na ukishapewa masharti hayo utaondoka na kiumbe huyo kwenda kumfuga, na hapo mvua ya mafanikio ndio itaanza kufunguka. Kila ukiingia kwenye chumba hicho utakuwa unakutana na fedha nyingi ajabu, kiasi kwamba kama hauna uzoefu na hela inaweza kukupelekea ukachanganyikiwa kwa furaha. Pesa ni tamu sana, lakini mpaka uipate yataka moyo kweli kweli. Maalim Shafii the Don pia ni mwandishi wa vitabu vinavyouza ndani na hadi nje ya nchi. Kitabu kama Mbinu za Mafanikio na kitabu cha Tiba Asili, nakala zenye elimu ya ulimwengu usioonekana na ule unaonekana. Kujipatia nakala hizi au kufanya mawasiliano na Maalim Shafii the Don, unaweza kumtafuta katika namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.